Suala zima la masuala ya uhifadhi, lakini vile vile ulinzi na utunzaji wa misitu yetu, kwa kutambua misitu na ardhi kwa ukubwa wake, kwa kutambua umuhimu na mchango mkubwa ambayo misitu yetu inayo katika masuala mbalimbali ya kijamii, ikiwemo masuala mazima ya mazingira, suala zima la uchumi, masuala ya lishe, lakini masuala mazima ya jamii kwa ujumla wake tuna uhitaji. Na ninaposema misitu naamini mnafahamu ikiwemo miti yetu, lakini namna inavyochangia pia katika upatikanaji wa vyanzo vya maji, dawa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ilikubalika, kama tunavyofahamu Afrika, Umoja wa Afrika una wanachama 55. Kwa mwaka huu 2015 imekubalika kwamba ni vyema sasa nchi kutoa tamko au zikacommit kuhakikisha kwamba zinahakikisha zinatekeleza mpango huu wa kuongoa ardhi na kuongoa misitu. Na kwa nini iliamuliwa hivyo? Ukiangalia misitu mingi ilikuwa mingine imeteketea, mingine imepotea, na kwa sababu nyingi tu, zingine ikiwemo kuchoma misitu na miti moto, uharibifu wa mbao, wengine masuala ya magendo na kadhalika na kadhalika, masuala ya matumizi ya mkaa na mengine mengi. Kwa hiyo ikakubalika ni vyema sasa kuwekwe lengo kwamba ikifika mwaka 2030 basi nchi zetu za Umoja wa Afrika wanachama wahakikishe wameongoa misitu na ardhi kwa takriban idadi isiyopungua hekta milioni 100. Lakini mpaka sasa tayari nchi wanachama, maana nilisema ziko 55, lakini waliokubali kuweka tamko au ahadi au pledge ni nchi 34 kati ya nchi 55 za Afrika. Kwa katika lengo hilo la idadi isiyopungua kupanda miti au kuongoa hekta milioni 100, walau kwa sasa zimeshaahidiwa hekta milioni 129.5. Na katika hilo sasa Tanzania bahati nzuri tupo sehemu kama wanachama, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, na katika nchi hizo chache 34 ambazo tayari zimeshatoa tamko au ahadi yake, Tanzania pia na sisi hatujakaa nyuma. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake, Tanzania pia tupo na tunafurahi kuona kwamba
Kamishna wa Uhifadhi Hifadhi za Misitu Tanzania, lakini pia ndiye kiongozi au focal point wa mkakati wa kuhuisha ardhi au kuongoa ardhi ya Tanzania katika kuchangia lengo la Bonn Challenge. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri kaelezea vizuri kuhusu dunia ilivyoweka lengo la kuongoa ardhi ya misitu.